Mpira mkubwa ukipigwa, ushindi wa mabao 2-0. Hii ina maana gani kwetu? Lakini ikiwa tayari tushapeleka hatua moja kwenye hatua inayofuata kwa maana robo finali.
Tumeshaingia robo finali, unaweza ukasema hivyo. Mechi yetu ya mwisho na APR, it's either kushinda ama kupata sare, kwa sababu bado APR ana alama 3 na sisi tuna alama 6. Kwa hiyo kama akitufunga maana yake naye atafikisha alama 6. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba 70% tayari tumeingia hatua ya robo finali, lakini tuna kazi kubwa ya kufanya katika mchezo wa mwisho. Yote kwa yote, hii leo wanasimba na Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla wamefurahia kile ambacho wamekiona hii leo. Tumecheza moja kati ya mechi bora kweli kweli. Tulikuwa kwenye kiwango chetu halisi cha Simba Sports Club. Tumeona watu wanakimbia, watu wanakaba, watu wanashambulia. Tumeona timu ikiwa perfect kwa 100% kwenye kila idara. Hii ndio Simba ambayo kila mwana Simba anaihitaji. Hapa leo na uhakika kila ambaye ametoka uwanja huu wa Amaan na ambao walikuwa wanaangalia kupitia Azam TV, kila mmoja ameridhika katika moyo wake, kwa sababu Simba imeonyesha kile ambacho watu wanakihitaji. Moja kati ya mechi bora. Hongera sana Singida, wametupa testi halisi, na daima mechi na Singida huwa ni tough game. Singida ni timu ndogo in terms of muda wa kuanzishwa, lakini aina ya wachezaji waliokuwa nao inawafanya kuwa timu kubwa. Wachezaji waliokuwa nao wameshacheza timu kubwa, wamecheza michuano mikubwa, kwa hiyo playing against them normally inakuwaga ni tough game, lakini ubora wetu hii leo umekwenda kuamua matokeo. Jose Luis Miquissone Konde Boy anarejea. Tukutane mechi ya mwisho tarehe 5 dhidi ya APR ya Rwanda, tuje tumalize ratiba, twende zetu robo finali. Moto hauzimi,
Kombe linakuja Msimbazi.
hakuna shaka, yani hilo ndio lengo letu kuu.
Suti ya kuvalia kwenye finali unayo
Nikiamka asubuhi na ikunguta vumbi narudisha kwenye kabati, iko ng'ang'ang'a
kwa ajili ya finali? Kwa ajili ya kubebea kombe.
Kabisa.
Siku nzuri kazini, ushindi wa Simba Queens, ushindi wa Simba robo finali, lakini pia kulikuwa na ujio wa Aubin Kramo leo hii kambini, lakini pia alikuwepo uwanjani akishuhudia wenzake wakimnyua Singida Fountain Gate mabao 2-0. Tumzungumzie Aubin Kramo.
Ya Aubin Kramo amerejea kikosini rasmi hii leo baada ya miezi miwili ya operation. Ameingia hii leo visiwani Zanzibar. Kwa hiyo madaktari watamwangalia kwa maana ya kumexamine matibabu aliyofanyiwa na progress ambayo amepiga, na baada hapo madaktari watatoa pendekezo kwa benchi la ufundi kitu gani kifanyike, kama yuko fit enough kuendelea na mazoezi na wenzie, ama anahitaji muda kuendelea kupumzika ili kukaa sawa sawa. Kumbuka operation aliyofanyiwa ni kubwa, inahitaji yani kusiwe na uharaka wa kumrejesha uwanjani, ni mpaka tujiridhishe kutoka kwake yeye mwenyewe na kutoka kwa wataalamu wetu kwamba sasa tunaweza kumtumia Aubin Kramo. Kwa hiyo wanasimba wawe watulivu. Kramo tunathibitisha kwamba amerejea Tanzania na ameshajiunga na kikosi visiwani Zanzibar, lakini taarifa yake rasmi tutawagea hivi karibuni.
Kuna wale ambao walikuwa wanasema Kramo harudi tena, ndio ameshaenda, Simba wamemwacha na vitu vingi vya namna hiyo, lakini hatimaye leo ameonekana visiwani hapa Zanzibar. Hilo la kwanza, lakini la pili, Kramo ndio wa mwisho au kuna mashine zingine mpya tutaziona hapa visiwani Zanzibar?
Usajili bado unaendelea. Kramo sio usajili, Kramo amerejea kazini na bado tuna mkataba na Kramo, tutaendelea kuwa naye kama madaktari watathibitisha kwamba urejeo wake uko karibuni. Aliumia kazini, kwa hiyo tunao wajibu wa kuendelea kumhudumia kwa sababu aliumia kazini kwetu. Kwa hiyo Kramo amerejea, lakini bado kuna sajili nyingine, punde tu tutaanza kuwajulisha wanasimba.
Hiyo Simba itapangwaje pale mbele? Kramo na Luis isi eh?
Tuna safari ndefu huko mbele, kwa hiyo lazima tuwe na kikosi kipana, lakini sio tu kikosi kipana, wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwa kiwango sawa cha kufanana.
Asante sana.
Asante.